Kama wizara tuko njiani na hili la msingi sana kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa kituo kikubwa kabisa cha uingizaji na uagizaji wa mafuta katika ukanda huu. Tuko katika hatua za mwisho za kuongea na makampuni ya sekta binafsi kufanya uwekezaji mkubwa kwenye bandari ya Dar es Salaam wa miundombinu ya ushushaji na uhifadhi wa mafuta ili kuweza kutimiza ndoto hiyo. Tutakapofanya hivyo, basi hata uhakika wa upatikanaji wa mafuta utakuwepo pamoja na unafuu wa bei vile vile utakuwepo. Kwa hiyo katika bunge la bajeti linalokuja tutatangaza hatua hizo na mahala tulipofikia katika kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa kweli kituo kikubwa cha biashara ya mafuta katika ukanda huu. Na imani yetu ni kwamba vituo vingine vya Total na vya makampuni mengine vitaiga mfano huu. Na tunawatakia heri, na sisi kama serikali tutaendelea kutoa ushirikiano kwa kampuni hii na makampuni mengine ya mafuta ili yaendelee kufanya biashara hapa nchini kwa urahisi zaidi.
Kwanza niwapongeze sana Total Energy kwa kuanza kufungua kituo chao cha kwanza kinachotumia nishati ya jua kwenye wilaya yetu ya Ilala. Tunaamini kabisa kwamba kuanza kutumia nishati mbadala kama ya sola itapunguza kwa kiasi kikubwa uchafuzi wa mazingira. Na mimi niwaombe sana, na kwa kweli Total Energy ni kati ya vituo vya mafuta ambavyo vinazalisha products ambazo mara nyingi wananchi wetu wanazikimbilia ukilinganisha na vituo vingine. Ni vituo ambavyo kwa kweli unajua hapa katikati na nyuma kulikuwa na uchakachuaji wa mafuta, lakini unavyoenda kwenye bidhaa zinazozalishwa na Total Energy pamoja na vituo vingine, kwa kweli wamekuwa wakifanya vizuri zaidi. Mimi kama mkuu wa wilaya niwaombe waendelee kuwekeza zaidi kwenye wilaya yetu ya Ilala, lakini niwapongeze watumishi wote kwa sababu kubwa Mheshimiwa Rais na sisi upande wa serikali tunataka kuona uwekezaji unaofanyika kama hivi, maana yake kuna uzalishaji wa ajira kwa wananchi wetu. Tuwaombe wale ambao wamebahatika kupata ajira kwenye kituo hiki cha Total Energy wafanye kazi yao kwa weledi na uaminifu mkubwa bila kufanya wizi au uchakachuaji wa aina yoyote, kwa sababu kuna baadhi ya vituo tunajua ambavyo huwa wakati mwingine aidha wanachezea pump then unakuta wateja wanalalamika, lakini hatujawahi kupata malalamiko kutoka kwenye vituo hivi vya Total Energy, lakini na vingine ambavyo kwa kweli wananchi wamekuwa wakikimbilia. Kwa hiyo tuwaombe kwa uaminifu ambao wameshautengeneza na kwa kuanza sasa kuwa na vituo ambavyo vinatumia solar energy kwa mara ya kwanza, waendeleze uaminifu huo ili mwisho wa siku wateja wetu na wananchi wanaotumia vyombo vya moto waendelee kuiamini zaidi Total Energy, na mwisho wa siku watajipanua na kutengeneza ajira zaidi.
Tumekutana hapa kwa ajili ya kuzindua nembo na jina letu jipya kutoka Total kwenda Total Energies, tukiwa na malengo sasa ya kutanua wigo wa aina ya nishati tunazotoa, ambapo tutaanza kutoa nishati jadidifu, ambapo tutapata umeme kwa njia ya jua, kwa njia ya upepo na vyanzo vingine ambavyo vinachangia katika uzalishaji wa nishati jadidifu. Kwa nini tumefanya katika kituo hiki? Ni kwa sababu tangu mwaka jana tulipofanya maamuzi ya kubadilisha jina, tumekuwa kwenye mchakato wa kuvibadilisha vituo vyetu viwe vinatumia nishati jadidifu, na katika vituo ambavyo tumeshavifanya vituo 24 vyote katika nchi yetu ya Tanzania vinatumia sasa umeme wa jua, ambapo mnajua kwamba dunia na nchi yetu viko katika mwelekeo wa kusaidia kupunguza na kuondoa uharibifu wa mazingira na hali ya hewa. Na sisi kama Total Energies tunaunga mkono jitihada hizo kwa sababu tunaamini ili mwanadamu aendelee kuishi na kufurahia na kuwa salama, tunahitaji pia mazingira na hali ya hewa iliyo salama. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali kwa kuendelea kutupa ushirikiano na kutuwekea mazingira mazuri ya kufanya biashara na uwekezaji. Na sisi kama kampuni tunaahidi kwamba tutaendelea kutoa huduma bora kwa wateja wetu na kwa Watanzania. Na kama mlivyoona kule kwenye exhibition kwamba tumefanya shughuli mbalimbali, lakini pia tunarudisha kwa jamii kwa kusaidia mambo mbalimbali. Tumetoa misaada katika nyanja ya elimu, katika ujasiriamali na kubwa kabisa katika kutoa elimu ya usalama barabarani, kwa sababu sisi ni wadau wakubwa wa matumizi ya barabara. Kwa hiyo tunashukuru sana tena serikali kwa kuendelea kutupa ushirikiano na kwa kutuahidi kuendelea kutupa ushirikiano. Lakini pia muhimu zaidi, tunaendelea kuwakaribisha wateja kupata huduma katika vituo vyetu Kwa sababu wanapopata huduma katika vituo vyetu pia wanaweza kupata huduma nyingine kupitia maduka yetu ya Bonjour, ambayo shughuli zote watakazoziona pale kuanzia kahawa, pampu za mafuta zinazowahudumia, mwanga unaotokea pale wote kwa sasa unatokana na nishati jadidifu ya mwanga wa jua.
Our quality of product, which is, to also bring this product in every town like we are doing. We'll solarize this service station by 2023. We are here with a large ambition when it comes to the whole panel of energies. But today, of course, is the first step, and it's all our ambition when it goes to net zero carbon. It's also ambition to the transformation of the company to Total Energies.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.